Ya fashion. Ushawahi kuandaa?
Yeah, yani before nilivyokuwa najitafuta before nilikuwa nikiandaa fashion show Morogoro.
Eh. Mm. Okay.
Yes, nilikuwa na Stara fashion show ambayo nilikuwa nafanya tu na wale wana Morogoro.
Mm.
Nilikuwa nafanya recruitment za models hapa hapa Dar es Salaam na pale pale Morogoro. Kwa hiyo nimefanya kama sehemu ya kufanya kitu cha kuburudisha jamii, lakini kuonyesha ni kitu gani unacho.
Mm.
Kwa hiyo nimefanya, ilikuwa kama sehemu ya kujitafuta.
Mm. Okay.
Nimefanya matamasha kama matatu, nimefanya Stara Fashion Show, nimefanya na Bantu Fashion Week. Zinafahamika fahamika japo kwa sababu ni kimorogoro Morogoro ni ngumu kufahamika, lakini ni vitu ambavyo nimevifanya vikanifanya nikaonekanika hadi nikaaminiwa, nikaja kuandaa Miss Eastern Zone.
Yeah. Mm.
Hivyo kwa ndo hatua ambazo nilizipitia. Nimefanya hizo pia.
Naona maji yetu tayari.
Maji yetu tayari, kwa tunaweza tukaendelea,
Ni unapikia, twende.
tuyaweke pembeni kwanza tukaangize kidogo.
Mm.
Mwiko sijui uko wapi?
Nakupatia.
Yeah, ikauke kidogo. Ubwabwa kidogo leo tuna vitunguu kidogo, hoho kidogo, kidogo uwe unamelemeta kidogo.
Mm. Okay.
Tunajitahidi kupika pika.
Mm.
Sio sana ila tunajitahidi.
Mm. Huwa wewe ni mpishi mara kwa mara nyumbani au huwaga unaendaga sehemu kula?
Kiukweli kati ya changamoto nilizozipata tangu nilivyoingia hapa jijini Dar es Salaam ilikuwa ni swala la kushiba.
Mm. Uliingia mwaka gani?
2023 nimeingia 2022, 2022, 2020, 2021 mwishoni.
Okay.
Kwa nilivyoingia Dar hakuna changamoto niliyopitia kama kushiba. Sehemu zote nilizokuwa naenda nilikuwa sishibi. Kwa hiyo ilinibidi nipike.
Mm.
Yeah, kwa sababu nilikuwa nikisema nishibe natumia 30,000, 40,000.
Hela nyingi eh.
Nikasema huwezi ukanichezea. Basi nikaamua nitafute jiko.
Mm.
Nikaanza kujipikia na sijui mimi nakula sana lakini vyakula vya Dar huwezi kushiba. Au wewe waga unashiba?
Mimi nashiba.
Mimi sijawahi kushiba tangu nimefika Dar es Salaam.
Kwa hiyo ukaona ni bora nitafute sehemu ninunue zangu jiko na nipikie nyumbani.
Niwe napika, niwe napika.
Na ukiwa nyumbani mara kwa mara huwa unapenda chakula gani upike? Yaani kwa wiki labda unakipika hata mara mbili.
Vile vile. Yaani tuseme mboga nayopenda sana ni kuku.
Okay.
Na kuku unajua ukipika vizuri inaenda, kuku ukipika vizuri inaendana sana na ugali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuseme napiga sana sana ni ugali kuku. Aise ile nakula hata mara tatu kwa wiki, hata mara nne kwa wiki.
Okay. Okay.
Nakula sana ugali na kuku.
Okay. Tukirudi kwenye upande wa maisha ya kwako, una mahusiano au umeoa?
Sijafanikiwa kuoa.
Mm.
Sijafanikiwa kuoa bado, lakini ni swala ambalo liko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, ikitokea basi nitakuwa bwana harusi.
Mm. Na unafikiri ni kwa nini vijana wa sasa hivi waoga sana kuingia kwenye ndoa? Wanasubiri mpaka ifike miaka 40 hivi ndo anaoa. Kwa nini yani ndoa za wakiwa vijana, na kama ikitokea kijana ameoa, haichukui muda unakuta ameachana na mahusiano yake au mke wake. Unahisi changamoto ni kitu gani?
Hilo swala pana kweli kweli, lakini mimi ninavyohisi changamoto inayofanya vijana waogope wasioe, maana hilo ni swala la wanaume, anayeoa si mwanaume.
Mm. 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 Mm.
Sasa ili kwa mimi ninavyohisi, mimi personally, sababu pekee inayofanya wanaume wasioe ni wanawake, sio wanaume.
Mm. Yeah. Okay.
Perception zilizopo kwa dada zetu ambao ndo waolewaji zinafanya wanaume wachukue hatua moja nyuma.
Mm. Kwa hapo umeweka kitunguu ya kwanza, umeweka kitunguu na hoho kwenye wali wako.
Lakini nimetia kitunguu na hoho, yeah, na mafuta.
Okay, na mafuta, ehe, tuendelee.
Sasa nitaukaanga huu ubwabwa kidogo. Unaona, sababu pekee inayofanya mimi ninavyohisi sio hao wanaume.
Mm. Mm. Mm.
Moja ni hao wake wenyewe wanaotaka kuolewa.
Mhm.
Mbili ni maisha.
Oh, okay.
Yaani vijana wengi wa kiume tunaogopa maisha. Tunaogopa, yani tunaogopa maisha.
Mm.
Nikisema kuogopa maisha, maana yake ni kwamba tunaamini kwamba kuoa ni jukumu zito.
Mm.
Lakini ni jukumu zito kwa sababu ya perception zinazotengenezwa na waolewaji ambao ni wanawake, lakini pia na jamii husika.
Mm. Mm.
Sasa hapa tunakanga ubwabwa wetu, Ngoja tutie chumvi kidogo alafu tuendelee.
Mm. Mm.
Nimekutajia sababu mbili. Ya kwanza nimesema, ya kwanza ni wanawake wenyewe, lakini ya pili ni maisha.
Ya pili maisha.
Ya tatu ni vijana hawana hofu ya Mungu. Moja. Mimi nikwambie 90% ya vijana wenye hofu ya Mungu wote wanawake. Wote wameoa yani.
Unaona.
Huwezi ukawa na hofu ya Mungu ukaogopa kuoa. Kwa sababu ukipata nafasi ya kwenda kanisani, ukahudhuria vizuri, ukapata maandiko vizuri, huwezi ukaentertain zinaa. Huwezi. Ila kwa sababu tunaogopa kwenda kusali, kumjua Mungu, mwisho wa siku tunafanya vitu vyetu sisi wenyewe chini kwa chini.
Lakini kwa sababu tunakuwa hatuna ile hofu.
Kwa hizo sababu tatu, hamna hofu kwa sababu zinaa inakatazwa.
Yeah.
Na ukienda kanisani, watu wa kanisani, mapadri au wachungaji, wana namna ya kumtune kijana psychologically akaamua kuoa mwenyewe na akachukulia kwamba mahusiano ni kitu cha, yani kuoa ni kitu cha kawaida. Lakini sisi tukirudi kwenye jamii huku, jamii inavuruga sana vijana akili. Kwa hiyo vijana wakizingatia hivyo vitu vitatu, mbona kila kijana atakuwa na mke?
Basi.
Kama mimi mwenyewe kwa sababu sasa hivi nimerudi kanisani sana, sichukui round, nadhani nitaoa.
Okay. Okay.
Yeah.
Ila uko una mahusiano, umesema huna mahusiano?
Nina mahusiano, ninayo, yeah, na mahusiano.
Ah, unayo. Okay. Na tunataka kujua vigezo vyako wewe kwa mwanamke. Ni vitu gani ambavyo unaviangalia haswa kabla hujaingia kwenye mahusiano?
Okay, tumetia chumvi eh? Sasa maji yetu yako wapi?
Haya hapa.
Sasa vigezo hapo. Asante.
Niongeze.
Ongeza kidogo. Tosha. Sasa hapa ubwabwa wetu, hebu nisaidie kuonja chumvi. Sisi kwetu wanaume hawaruhusiwi kuonja chumvi.
Okay.
Kwa hiyo naomba.
Kwani ni wapi? Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Mara. Kwa hiyo sisi kwetu mwanaume kwanza hata kupika hapa siruhusiwi.
Ni ngumu.
Kwa hiyo kwa sababu nimeishi kimjini mjini sio mbaya. Kwa hiyo naomba unisaidie kuonja chumvi. Haya.
Ongeza kidogo.
Kidogo eh? Tunaongeza chumvi kidogo.
Tena. Mm.
Vigezo. Ngoja tuonje chumvi tena alafu sasa ndo tuingie kwenye
Yeah.
hapo fresh eh? Sasa funika.
Nifunike?
Sijui upunguze moto kidogo.
Haya.
Saidia kupunguza moto kidogo. Hapo hapo. Sasa
Kwenye ubwabwa tunasubiri.
tunasubiri kidogo uweze kuiva. Tunaweza tukaendelea na kuku yetu mwiko wetu. Kuku yetu inaiva hapa eh. Tuigeuzie kidogo.
Mbona kama vigezo unavikimbia sana?
Sivikimbii. Nataka tuviongee tukiwa tumeconcentrate.
Haya.
Vigezo inabidi tuviongee tukiwa tumeconcentrate.
Concentrate.
Sasa mimi vigezo vyangu vikuu ambavyo navizingatia pale ambapo nahitaji kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ndio inayopelekea ndoa na vitu vingine. Sina vitu ambavyo ni vya kuonekana ambavyo sio minor. Ni mimi vikubwa ambavyo navizingatia. Cha kwanza ni mwanamke ambaye ana discipline. Tukiongelea discipline ni nidhamu tu, nidhamu yake binafsi na nidhamu kwa watu wengine. Kwa nidhamu ina mambo mengi sana, lakini kikubwa mimi ninachoangalia ni discipline.
Okay.
Lakini kitu cha pili ambacho nakiangalia ni utiifu. Mwanamke ni mtiifu? Shakila kalale, ananyanyuka anaenda kulala. Shakila kaoshe vyombo, ananyanyuka anaenda kuosha vyombo. Yaani anatii kabla.
And her question.
Sasa no questioning. Yaani mimi nikikwambia kwamba fanya hiki, unaenda unafanya.
Yeah.
Kama kuna doubt yoyote utauliza baada ya kufanya.
Mm.
Utiifu, ambacho dada zetu sio watiifu siku hizi, lakini tunamshukuru Mungu hivyo hivyo.
Mm.
Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ambacho tuseme ndo cha kwanza ni hofu ya Mungu. Mwanamke ambaye anajua, yani sio ana hofu tu ya Mungu, tuseme anajua Mungu ni nani. Unajua kila binadamu ana hofu ya Mungu.
Yeah.
Kwa sababu ukiulizwa Mungu yupo, kila mtu anasema Mungu yupo, Mungu yupo, lakini sio kila mtu anamjua.
Yeah, yupo. Yeah. Mungu, yes.
Yani unamjua Mungu ni nani?
Mm.
Ukimjua Mungu ni nani, huwezi ukawa kijana wa ovyo. Kwa mimi mwanamke akiwa na hizo sifa tatu, basi nimemchukua, nimemuoa.
Mm. Kwa mfano mwanamke ana hizo sifa tatu na hajui kupika. Let's say.
Kupika hii ni skills zinafundishika.
Yeah. Unamuoa kabisa, hamna shida.
Yani kupika, kuna aliyezaliwa anajua kupika.
Hamna.
Hivi ni vitu ambavyo vinafundishika.
Mm.
Wewe ulizaliwa unajua kusoma.
Hapana.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinafundishika. Kuna level ya upikaji. Mtu ambaye anapika 5 star ni tofauti na mtu anayepika nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo zile ni levels. Kama na nahisi mimi nani yangu iko kwenye mapishi, nitampeleka akasomee hiyo upishi.
Yeah.
Lakini kama ni vitu ambavyo vinafundishika, unamfundisha.
Yeah. Okay.
Mimi naamini upishi sio sababu ya kumfanya mwanamke.
Ah.